Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara muslimin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa umri na afya tukaweza kufika katika ashhurul hajj, miezi ya hija, na vile vile ikawa tunaingiliwa na mwezi wenyewe wa Dhulhijja. Shukrani zote hizi zarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa tupo katika musimu wa hija na karibuni tutaingiliwa na mwezi wa Dhulhijja, pana haja ya kuzungumzwa mambo ambayo kwamba yanafungamana na mujitamai wakati unapofika miezi kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa hadithi ya Ibn Abbas, hadithi yenyewe imethubutu katika Sahihu al-Bukhari, ni marfu'. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa ameketi na masahaba wake akawaambia, ma min ayamin, hakuna masiku, al-amalu salihu, amali nzuri, ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayyam, huwa zapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya. Mtume anawaambia masahaba, hakuna masiku amali njema inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko katika masiku haya. Masahaba wakamuuliza Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu haina ukubwa zaidi ya kufanya jambo jema katika masiku kama haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu akiwaambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, illa rajulan, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, katoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake yote, thumma lam yarji' min dhalika bishai, kisha asirudi na chochote katika kile alichotoka nacho, basi huyu mtu ni bora. Lakini vingine mbali ya hivyo, amali njema katika siku kama hizi ni bora zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia min hadhihi al-ayyam, katika hadithi yake, kuliko masiku haya. Masiku haya ni yapi? Masiku haya tukitaka kuyajua turudi katika Al-Qur'anul Karim, na ndiyo marejeo yetu katika Al-Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia walfajri wa layalin ashr.
Na apa kwa alfajiri, Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri na kwa masiku 10. Masiku 10 haya ni yapi? Wakaja wakatalifiana wana tafasiri. Zikaja riwaya ya kuwa siku 10 hizi ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Ikaja riwaya nyingine ya kuwa siku 10 hizi ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Muharram. Lakini alqaulu alarjah, kauli iliyokuwa na nguvu zaidi ambayo kwamba imetegemewa na al-Imamu Ibn Abbas na Ibn Zubair na Al-Mujahid radhiyallahu anhum, ni kuwa siku 10 hizi ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha ya kuwa siku 10 hizi ni siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Wapenzi wa Islamu, tumeona fadhila moja ya siku kama hizi, tukazijua siku hizi 10. Je, tukitaka kujua siku hizi 10 za anza lini mpaka lini, tutajua vipi? Sisi Waislamu ibada zetu karibu zote zafungamana na nyakati. Ukirudi katika swala, hakuna anayestahiki aswali wakati anaotaka yeye, ila unaswali kwa wakati aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Huwezi kwenda haji kwa mwezi unaotaka wewe, ila utaenda katika mwezi ambao kwamba umewekewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huwezi kutoa zaka vile unavyotaka wewe wakati wowote, ila ni kwa wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake ameuwekea. Na vile vile tukitaka kujua tarehe moja ni lini, huwa pia kuna wakati na vigizo ambavyo kwamba twafaa tuvifuatilie tujue tarehe moja ni lini. Tukitaka kujua haya masiku yaanza lini, turudi katika Al-Qur'anul Karim kwenye Suratul Baqara aya 189. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj ila akhiril aya. Yasalunaka 'anil ahilla, wanakuuliza ewe Muhammad juu ya miezi. Qul, waambie ewe Muhammad, hiya mawaqitu linnasi, hiyo miezi ni nyakati za mambo ya watu na ibada ya watu, wal haji na haji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka miezi kwa kufuatwa ili zipatikane ibada za watu kwa muda ambao kwamba na wakati ambao kwamba unatakikaniwa. Aya kama hii ilishuka wakati ambapo kwamba watu walimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakawa wanamuuliza hii ni miezi ilikujaje, ama lima khuliqatil ahilla, hii miezi kwa nini iliumbwa? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha hii aya, yasalunaka anil ahilla, wanakuulizeni ewe Muhammad juu ya miezi. Kul hiya mawaqitu linnasi, waambie ya kuwa hiyo miezi ni nyakati ambazo kwamba zimepangwa na mambo ya watu. Ukitaka kujua twafunga lini, unaangalia mwezi. Ukitaka kujua twafungua lini, unaangalia mwezi. Eda ya mwanamke yuanza lini, ashuka lini, zote hizi ni vitu ambavyo kwamba patakikaniwa tuangalie mwezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hii miezi kwa hikma yake ili ipate kufuatwa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu asema, ja'ala Allahu al-ahillata mawaqita linnas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hii miezi ni nyakati ambazo kwamba zafaa kufuatwa na watu. Hadithi ikaendelea akisema, fasumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, sio kwa kuonekana mwezi.
Mtume anasema sumu liruyatihi, na hakuna mfasaha wa Kiarabu zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, sio kwa kuonekana mwezi ama kwa kufuata nchi fulani. La, wa aftiru liruyatihi, na mufungue kwa kuona mwezi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akamalizia hadithi akisema, fa in ghumma alaykum, basi pakipiga kiwingu kwenu nyinyi, faiddu 30 yauma, kamilisheni siku 30. Kwa nini Mtume aseme fa in ghumma alaykum? Kwa sababu utaona watu wengi wanakwambia mwezi mmoja ulimwengu mzima. Kwa hivyo popote utakapoonekana watu wafunge. Ikiwa ni hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingesema fa in ghumma alaikum, pakiwa na kiwingu kwenu, kwa sababu haiwezekani ulimwengu mzima kuwa na kiwingu wakati mmoja. Kukiwa na kiwingu Kenya, Saudia, Syria, Yemen, kutakuwa hakuna kiwingu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kukiwa na kiwingu inamaanisha pale kwenu, kwa sababu kama mwezi ni mmoja, haiwezekani kuwa kiwingu kiko dunia nzima. Wale wa kule wangetuambia tukafunga, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza kuna hikma katika maneno yake. Fa in humma alaikum, pakiingia kiwingu kwenu nyinyi, mufanye nini? Mukamilishe 30. Mwingine wakati unapokuja kuonekana mwezi anakwambia mwezi huu ni wa jana, mwezi huu wa jana, mbona jana hukuona? Jana kulikuwa na mawingu, na Mtume asema kukiwa na mawingu mfanye nini? Kukiwa na mawingu mkamilishe 30. Lakini huu mwezi ni wa jana. Hakuna shaka hapo, mwezi upo, sio kwamba haupo. Mtume hakusema fa in fuqida lilalu, ukiwa mwezi haupo. Fa in humma alaikum, mwezi upo, lakini kuna kiwingu hamuoni huo mwezi. Faiddu 30, kamilisheni siku 30. Na hii ndiyo sheria ya Uislamu, kufuata mwezi tena katika matla yenu, kwa sababu maulama wote wamekubaliana kuna ikhtilafu al-madhahib. Wapenzi wa Uislamu, ili twende katika pale ambapo kwamba tunapataka, naomba niwapeleke moja kwa moja mpaka katika safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anatoka Maka aingia Madina. Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu atuambia, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina wa lahum yawmani yal'abuna fihima fil jahiliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia Madina akiwakuta Mayahudi wana siku mbili wanafurahia siku kama hizo wakati wa ujahilia, toka wakati wa ujahilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, qad abdalakumullahu khairan minhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishieni